Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Ilikuwa ni stori inayomhusu Lamine Moro ambapo kuna baadhi ya mashabiki walienda klabuni leo, imetoka tu hivi punde, wakitaka kumchangia Lamine Moro kwa madai kwamba ameonewa, lakini uongozi umegoma.
Hata mimi ningekuwa kiongozi nisingekubali.
Uongozi umegoma kwamba haiwezekani, ni utaratibu uliopo, atakatwa kwenye mshahara wake. Kama anataka kuchangia basi wachangie kwa namna nyingine kuisaidia klabu.
So ichangie kuisaidia klabu kweli.
Sasa wachangie kuisaidia klabu isiyo inapanda basi kutoka Dar es Salaam kwenda Shinyanga jamani.
Kwa adhabu aliyopewa ameonewa.
Yani hivyo hivyo.
Eh?
Bado tu hivyo hivyo. Naam, twende moja kwa moja katika habari za kimataifa. Fibet, tuanzie kunako EPL. Jana Mbwana Samatta alikuwa uwanjani.
Samago.
Tanzania ilikuwa uwanjani na Sheffield United ambapo hadi dakika 90 zinakamilika ilikuwa ni 0-0
Tanzania bira
na Sheffield United bila.
0.
Mbagala bila. Lakini wakati huo huo bana, jana kulikuwa kuna mchezo mmoja mzuri sana kati ya Manchester City na Arsenal. Mnene, mbona umekuwa mnyonge tena? Vipi?
Namsubiri Shabiri kwanza azungumzie hiyo game. Nilikuwa
3-0, msimu wa tatu mfululizo, klabu ya Arsenal inaruhusu kufungwa na Man City nje ndani.
naongea
Nafikiri jana
pia wameshindwa kupiga shuti, yani on target, hawakuwa na on target hata moja.
on target.
Lakini hapo hapo man of the match, ngoja kwanza tuendelee na Shabel kwanza. Mashabiki wa Arsenal sio wakantoa baru.
Jana katika analysis ya mechi hii jana kuna vitu kadhaa tulivizungumza, na kimoja wapo mimi nilizungumzia nidhamu mbovu ya mabeki wa Arsenal. Na nikamtaja David Luiz kama mtu ambaye hachelewi kujilipua. Na unaweza kuona sababu hiyo na aina ya kikosi ambacho alichonacho Mikel Arteta. Alimwanzisha nje, akaanza na ule beki Mbrazil yule Pablo Mari. Arsenal nafikiri kwa siku ya jana, nafikiri matokeo yalisababishwa na vitu viwili. Kwanza ni ile bahati mbaya, ile injury za mapema sana kwa mchezaji Granit Xhaka, kiungo wao yule, pamoja na Pablo Mari. Kwa namna ambavyo alivyoseti ile timu yake kucheza na Manchester City, nafikiri plan ilikuwa ni nzuri sana, lakini execution ya wachezaji wa Arsenal ndio siku zote huwa inamwangusha. Na nilikizungumza jana kwamba wachezaji wengi wa Arsenal hawaendani na falsafa ya Mikel Arteta, na hapo ndipo anapofeli, kwa sababu ukiangalia kwenye mchezo wa jana alianza na 4-4-2, kwamba huyu Saka na Willock kwa kucheza kama ma wing back wanasaidiana na kina Bellerin na ule bwana mdogo Mscotland yule fullback wa kushoto ule Kieran Tierney. Sasa alivyoumia Xhaka, majukumu alikuwa anacheza Xhaka ilikuwa ni kujaribu kufanya eneo la katikati ya uwanja liwe gumu, yani liwe compact, ili kuwanyima nafasi zaidi Kevin De Bruyne pamoja na kina David Silva ya kuwa wanafanya sana movement kwenda mbele. Sasa alivyoumia Xhaka, kuingia yule Dani Ceballos, Dani Ceballos ni mchezaji tofauti kabisa, yani style yake ya soka ni tofauti kabisa sana na Granit Xhaka. Mchezaji ambaye kiungo mgumu, ni laini kama unavyojua viungo wa Kispain.
Sio Xhaka kiungo mgumu, yeye ni kiungo laini.
Sasa na kibaya zaidi akaumia na mtu ambaye alikuwa kama ni roho huku nyuma akisaini na Mustafa Pablo Mari. Sasa alipoingia David Luiz, makosa yalikuwa ni mengi sana, makosa yalikuwa ni mengi sana, na unaweza ukaona ni run nyingi za Kevin De Bruyne zilikuwa zinapitia upande wa kulia, kupitia ambaye David alikuwa anacheza kushoto huko na De Bruyne alikuwa anacheza kulia. Na goli la kwanza ni makosa binafsi tu ya David Luiz, cross ile alishindwa kudinao vizuri, mpira kama amemsetia Raheem Sterling akafunga. Penalty ile ilikuwa caught out na pasi ndefu ya goalkeeper Ederson, ikamkuta yule Riyad Mahrez akajaribu kumturn inside, David Luiz akacommit ile foul na ikawa penalty na kadi nyekundu, na aliyofuatia hapo mechi ikawa imeishia pale pale.
Hapa yeye Mwesa ananiambia jana man of the match alikuwa nani Munene? Alikuwa David Luiz.
Mimi sitaki kusema bwana, sababu hapa mimi nimefika asubuhi tu tayari mtu mmoja anajihami, ananiuliza hivi David Luiz yule hivi si bora tu aondoke, mbona amekuwa utopolo?
Tunamuuza.
Nikamwambia wewe uliona David Luiz tu ndio utopolo, wewe ukoona?
Yaani lawama zote zinaenda kwa David Luiz, sawa, lakini
Na inasemekana ni mechi ya jana ndio ilikuwa ya mwisho, inawezekana ndio ya mwisho kwake sababu
Ya, nimeona pia Edu akijaribu, mashabiki pia hasa Kalaga alimzungumzia vibaya kwamba Yeye alienda moja kwa moja kwamba Edu ameigharimu Arsenal kwa maana ya kumvuta David Luiz pale, ingawa kuna baadhi ya wachambuzi akiwemo Dimitri Berbatov wameonyesha kumkosoa kwamba huo ni ubaguzi tu anamuonea, kwa sababu kumsajili ni swala moja na kucheza ni swala lingine.
Lakini kule kunako La Liga Santander jana kulikuwa kuna michezo kadhaa. Eibar na Atletico Bilbao 2-2, Real Valladolid na Celta Vigo 0-0. Lakini Osasuna na Atletico Madrid ilikuwa ni dhahma 5 mkono hamsa.
5. Bwana mdogo Joao Felix kafunga magoli mawili.
Lakini leo kuna game kule kunako La Liga Santander na
Mechi ya Real Madrid
Real Madrid
Na Valencia mechi majira saa 5, lakini kuna mechi ya mapema kabla ya hiyo ya Real Madrid,
na Valencia.
Deportivo na
Deportivo Alaves na Real Sociedad majira saa 2:30. Zinedine Zidane anahitaji kuweza kupambana ili angalau kuweza kupunguza gap la pointi dhidi ya Barcelona.
kabisa.
Na pointi zimekuwa pointi 5 sasa, manake akipoteza Barcelona atakuwa anazidi kutengeneza mazingira mazuri ya kutoa ubingwa kwa mara nyingine tena.
Wazidiwa pointi 5. Na hata Valencia nao nafasi waliopo kwa malengo yao ya kutafuta nafasi za kushiriki michuano ya Ulaya mwakani wanashika nafasi ya 8
Nafasi ya 8 pointi 43 na aliyeko juu yao nafasi ya 6 Getafe pointi 47. Kwa hiyo sio gap kubwa sana.
na wakuwa na mwanzo mzuri.